Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam wa ala rasulillahi sayyiduna Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ama baada. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma kipenzi cha umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walilahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki kwa muda kama huu kukutana hapa katika kujadiliana masala mawili matatu. Ndugu mtazamaji, leo tupo katika kufafanua masala kupitia TV yetu Faidika TV. Kwa hivyo naomba unisikilize kwa makini ninachokuja nacho, ukisikiliza kwa makini na uweze kukizingatia. Mada yangu kuu, mada ya msingi ambayo ninayotaka kuizungumza leo ni mada ambayo inahusu kumtii kiumbe na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Kumtii kiumbe na kumwasi Mwenyezi Mungu, hakika huu ni msiba na ni mtihani mzito mzito kabisa. Kwa nini nimesema hivyo? Robo tatu ya watu leo hii wamegubikwa na matatizo makubwa, wamegubikwa na matatizo mazito, matatizo ambayo wameshindwa namna ya kuyatatua, lakini wamejikuta wanaingia katika mtihani wa kuwatii viumbe na kumwasi Mwenyezi Mungu. Hakika huu ni msiba. Haya, watu hao ni watu wa aina gani na wanawatii viumbe vipi? Inakuwaje kuwaje? Hapa tunajifunza kitu au tunaona kitu. Kuna jini ambaye nitamzungumzia kwa kirefu kidogo leo. Huyu jini anaitwa Ummi Subiani. Ummi Subiani wa ruhani. Ni Subiani lakini ana uruhani. Maluni huyu, lanatullahi yaumidini. Huyu Mwenyezi Mungu ameshamtoa kwenye rehema zake. Huyu hafai. Huyu anawapoteza watu, anawafanyia watu vitimbi, anawafanyia watu madhila ya kila aina. Watu wanapata shida, watu wanapata mitihani kupitia jini huyu. Huyu si jini mzuri, ni jini mbaya. Lakini leo hii jini huyu amekuwa anatuiwa. Anatuiwa vipi? Naomba unitegee masikio yako ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, nikupe utamu, nikupe faida. Ewe ndugu yangu ambaye umeathiriwa na jini huyu kwa kipindi kirefu na muda mrefu. Jini huyu, kuna wanawake hapa nitawazungumzia wanawake wa aina tatu. Kuna mwanamke anapokuwa amepata ndoa kwa mara ya kwanza, anakaa na mume kwa kipindi kirefu, basi Mwenyezi Mungu akija kujalia taufiki yake, akipata ujauzito, basi ujauzito ule umekuwa unatoka, mimba zinakuwa hazikai, mimba zinafanyaje? Zinatoka. Mtu anahangaika magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, lakini mimba zinakuwa zinafanyaje? Zinatoka. Na kuna mwingine anapata ujauzito, mimba inakaa, anaweza kazaa mtoto mmoja, akazaa watoto wawili mpaka watatu. Lakini cha kustaajabisha, baada ya hapo uzazi unaweza ukafunga, ikaenda muda mrefu akahangaika vile vile asipate mtoto hata mwingine, akaishia kwenye hesabu ile ile ambayo alikuwa ameipata. Na kuna mwingine yeye anakuwa hapati kabisa mtoto, hapati kabisa, amehangaika mpaka ndoa inafikia hatua ya kutaka kufa. Sawa, kwa sababu ya maluni huyu jini lanatullahi yaumidin, maluni huyu Ummi Subiani. Sawa, kwa hiyo hali inakwenda hivi, na huyu jini amegawanyika katika sehemu kuu nyingi. Jini huyu anaweza yeye akajigeuza Subiani, yeye akajigeuza makato makatani, akajigeuza cheketu, akajigeuza mchawi, akajigeuza kila aina, akajigeuza jini huyu kwa sababu tu ya kutaka kuwafedhesha watu, kuwadhalilisha watu na kuwafanyia watu vitu ambavyo visivyofaa. Kwa hivyo watu wanaharibikiwa na mambo. Unakuta mtoto jini, kupitia jini huyu anaharibu familia. Familia watoto wanaharibika. Unaweza kukuta watoto wakawa walevi, watoto walikuwa shuleni wana maadili mazuri, watoto wana akili, wanasoma vizuri, wanafanya mitihani, wanapasi, lakini mtoto anashuka siku hadi siku, anashuka kiwango cha elimu. Mtu na mzazi anajiuliza ni nini hii, mbona mtoto wangu amerogwa, shida ni nini? Lakini maluni huyu anacheza kila sehemu, anacheza kwa baba, anakuja kwa mama, anakuja kwa watoto, kila sekta anacheza, lakini watu maskini ya Mungu wanakuwa hili swala hawalijui. Sasa leo nisikilize vizuri, nataka kufafanulia vizuri kupitia huyu jini ambaye anawasumbua watu hawa. Baada ya kuona maisha ya watu yameshakuwa magumu, sawa, uchumi watu umeshuka, mambo yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, mtu ameshakata tamaa kuona nuksi gani, mabalaa gani haya yametukuta. Watu wanaamua kusema tutumie njia ya pili, wanaondoka hapo wanakwenda kwa mganga. Sawa, wanakwenda kwa mganga si vibaya, sawa, isipokuwa njia ambazo zinakupeleka kwa mganga kule zitakazotumika kukutatulia yale matatizo, zile njia ziko sahihi, njia ziko kisheria, njia zile Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaziridhia. Hapo ndo kwenye shida. Sawa, ukifika kule basi utahadisia kwamba nina dalili hii na dalili hii, zile adila zote utazizungumza, watoto wangu ni kadha wa kadha wa kadha. Basi mganga kwa sababu ya uzoefu wake anaweza kwambia bana, wewe umesubiwa na jini ambaye ni aina ya jini Ummi Subiani, ndio mwenye tabia za namna hiyo.
Sasa tunafanyaje? Basi mganga atakwambia bana, hapa hakuna lingine cha msingi, ninatakiwa kutupange siku maalumu tukuweke mkaoni, ukae mkaoni, wewe mwenyewe ukae mkaoni, sawa. Ikiwa ni mwanaume au ni mwanamke, basi akae mkaoni ili jini yule haitwe, afanyiwe taadhima za kufanyaje, za kuitwa, kwamba jini huwa hasemewi, jini anatakiwa aitwe, aseme yeye kama yeye. Fala haula wala quwata illa billahi ladhim. Jini aitwe, awekwe mkaoni, akae chini, aseme yeye kwamba anataka nini. Bado huku kishafanya udhalimu wa kuwahusudu watu, wa kufanyia watu vituko, leo aitwe, awekwe mkaoni, aulizwe, aseme anataka nini. Hakika huu ni msiba, na huku ni kupotea na ni kufeli kwa kiasi kikubwa. Tumche Mwenyezi Mungu, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa hivyo inapangwa siku maalum kweli, mtu anawekwa chini pale, jini anaitwa kwa taratibu ambazo mganga anazijua. Jini akishapanda anakuja anasema asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, anatoa salamu kama kweli, kama mtu kweli, kama Muislamu kweli, kumbe maluni huyo. Nimekuja mimi naitwa Ummi Subiani wa Ruhani wa Makato wa Makatani wa Maalim Rangi Rangi, nikaenda kwa upanga nikarudi kwa upanga. Hebu muangalie fedhuli huyu jinsi alivyokuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Anaambiwa eti shaulila. Bado anafanya mambo mabaya, anafanya mambo machafu, anaambiwa shaulila. Allahu akbar, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Hakika huu ni msiba mkubwa, tumefeli kwa kiasi kikubwa. Jini anaambiwa shaulila, kwamba karibu sasa mwalimu useme unayotaka kusema. Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunusuru ya Allah ya Karim. Jini anapanda, anazungumza maneno ya kuzungumza, anasema maneno yake ya kiburuhani, anasema maneno yake ya kijini. Mimi nimekuja kwanza nalalamika kitu kimoja, sijapata taarifa kwa sababu naona kuna mzawiji umepita hapa kati ya kiti yangu, amepata mkuru kiremba. Mkuru kiremba ni mwanaume, kwamba mwanamke ameolewa. Kapata mzawiji. Sasa kama kapata mzawiji, wewe jini unataka nini? Wewe ni wali wa huyu mwanamke, unataka nini? Kwamba anataka yeye afahamishwe kwamba yeye jini hajatambulishwa kwa sababu kiti wake ameolewa. Jini hajatambulishwa. Jini ana mamlaka gani? Jini ana mamlaka gani ya kutambulishwa? Yeye amekuwa nani? Yeye ni walii, ni babu wa huyu mama. Yote ni mambo ya kijahili hayo, lakini unakuta watu wanayaendea, wanayafanya mambo kama haya, na mambo haya hayana mafanikio, na mwisho wake unakuwa ni mwisho mbaya kabisa. Kwa hivyo jini anataka kwanza atambulishwe, lakini sio kutambulishwa tu, sawa. Atakuja pale atasema, bwana, mimi ndiyo kweli nasababisha matatizo haya, kupunguza watoto uwezo wa elimu, kuwafanya watu matatizo, mitihani, sijui mambo ya maisha, kuwatia nuksi, sawa, kupoteza hamu ya tendo la ndoa kati ya baba na mama, yote haya mimi ndo ninayafanya. Anaambiwa shauli la mwalimu, sema uwe radhi, uwe habi, utoe bike, uache maya, uache rangi rangi, uache takthiri, uache midhehebu ya kijini. Jini anaambiwa awe radhi, awe habi, awe shaulila, atoe bike, aache maya. Allahu akbar. Awe radhi. Radhi anatakiwa Mungu ndo awe radhi, amuwe radhi mja wake. Leo jini anaambiwa awe radhi. Kweli unamtengenezea wigo jini awezi kupata nafasi ya kukutawala na akutikite sawa sawa vizuri, akupige midhehebu, uharibikiwe na kila kitu. Ndio ukweli, ukikubali usikubali ni hivyo, ndio ukweli ulivyo. Jini anaengwaengwa. Ili swala linapatikana kivipi ili swala? Haya ni makosa katika utaratibu wa kisheria, ni makosa haya, tunafanya makosa, na ndio maana matatizo yamekuwa hayatuishi. Tunalalamika tunarogwa, si manuksi, mikosi kadha wa kadha, lakini haya tunayachuma kwa mikono yetu sisi wenyewe, tunatafuta sisi wenyewe. Jini hawezi kuambiwa awe radhi, awe shaulila, atoe biki, awache maya, awache rangi rangi, awache mikthiri, awache mikthiri ya kijini. Haya ni makosa, sawa. Baada ya hapo jini atasema nataka chano, sawa, nataka chano, nataka nipigiwe ngoma, nataka nipande ngamia. Allahu akbar, fala haula wala quwata illa billahi al-azim. Hebu angalia mtu huyu ambaye anamsikiliza huyu jini na huyu ambaye ni kiti jini kapanda katika kichwa chake, sawa. Hata siku moja hajawahi kukaa usiku wa saa 8 akaamka akataja majina matukufu ya Mwenyezi Mungu, ya Latif, ya Latif, ya Latif, hata mara 100 kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie kupitia jina hili Mwenyezi Mungu amuondoshe matatizo yake hata siku moja. Lakini leo jini anaambiwa awe radhi jini, asiwe radhi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli kuna mafanikio hapa jamani? So mtihani huu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba, ni msiba mkubwa kabisa. Kwa hivyo anaendelea jini anazungumza hayo yote alikuwa anayataka. Basi inapangwa siku maalum, sawa, inapangwa siku maalum na mikakati maalum. Jini anaandaliwa chano, anaandaliwa vitu vyake anavyovitaka. Basi jini anakuja pale, anapewa vile vitu, anatumia. Baada ya kutumia vile vitu, inaandaliwa mbuzi, sawa. Jini anakuja anapanda ngamia, ni mbuzi. Jini anataka apande juu ya mbuzi, anasema yeye anapanda ngamia, sawa. Zote ni gharama hizo unazitumia. Angalia kwanza huko nyuma gharama alizokutia za kuharibia maisha, kuharibia watoto, kukuharibia kila kitu, sawa. Lakini bado unaingia gharama zingine tena za kwenda kununua mangamia, machano na kila kitu. Hivi wewe unafikiria nini? Unawaza nini juu ya hili jambo? Huu ni msiba.
Sawa. Halafu kingine kibaya zaidi, baada ya jini kutumia vitu hivyo, mnazidi kumjenga na mnamjengea bezi kubwa, azidi kukupiga sawa sawa, anazidi kukunyosha sawa sawa. Sawa, unamjengea jini bezi kubwa. Sawa. Alafu leo hii anachukuliwa mbuzi anachinjwa. Hebu angalia ujahili gani? Wakati Uislamu, sheria ya Kiislamu imeruhusu kwamba hakuna mnyama ambaye atakayeliwa bila kufanyaje? Bila kuchinjwa. Na kuchinjwa kuna hikma kwamba damu itoke, kwa sababu damu ile pia ina maradhi mengi. Lakini leo hii mbuzi anachinjwa, wewe unachanua mdomo, unakunywa damu mbichi, wakati damu ina maradhi. Hayo unajiongezea matatizo mengine tena kwa mara ya pili. Jini hana wema na wewe, jini hana urafiki na wewe. Kwanza mimi nashangaa, naona ni kitu cha ajabu, kwa sababu majini hawa Mwenyezi Mungu katuumba sisi, katufanya makhalifa katika dunia hii. Sawa, tuje sisi tutawale. Sawa, hawa majini sisi tunatakiwa tuwatawale sisi. Sisi ndio tunatakiwa tuwatume kutokana na elimu tuliopewa sisi. Waende baharini wakatuchukulie lulu, yakuti na marijani. Sawa, tupate fedha sisi. Lakini leo hii imekuwa ni kinyume chake, wao wanatumikisha sisi. Alafu nalalamika maisha yamekuwa magumu, maisha magumu yatakuwa magumu sana, kwa sababu njia tunazotumia za kutaka kujitibia sio katika njia ambazo Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume wanazifanyaje, wanazikubali. Tunawatii viumbe na tunamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haya ni makosa, lazima tuseme, hatuwezi kuacha kusema haya ni makosa. Sawa. Lakini nachotaka kuendelea kuzungumza baada ya yote hayo huyu mwanajini kufanyiwa, sawa, mwisho wa siku, sawa, gharama zimepotea, mambo yamepotea, kila kitu kimefanyaje, kimepotea. Watu wanakaa sasa wameshafanya ya kufanya, wanatarajia sasa kuona mafanikio baada ya jini kufanyiwa kila kitu. Sawa, wanataraji sasa kuona mafanikio. Sawa, tena ukuta kabisa mtu anaweza kuwa anajitapa kabisa, anatamba kabisa, mimi bana hata wachawi hawezi kuniona usiku, mimi na jini wangu bana, Umi Subiani wa Ruhani. Sawa, aende kwa panga karudi kwa panga, ananilinda. Jini akakulinde wewe. Yeye mwenyewe anasubiri ulinzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, jini akakulinde wewe. Huu ni mtihani. Sawa, anasubiri mafanikio baada ya kutumia gharama nyingi, kutumia pesa nyingi, anasubiri mafanikio, lakini mafanikio yanakuwa hakuna. Ile hali inakuwa ni kuzidi, ni bora ya mwanzo kuliko ambayo hali itakafanyaje, itakayo imemkuta. Mambo yazidi kuwa magumu, mambo yanaharibika. Unakuta mtu anakata tamaa ya maisha, anasema basi mimi nimechoka, kwa waganga siendi tena, sifanyi chochote tena, sishiki lolote tena, mimi basi, mimi ni wa hivi hivi, nimerogwa, mimi na manuksi sijui majini. Sawa, hapana, njia tunazopita sio njia sahihi, njia ambazo Mwenyezi Mungu afanyaje, hazikubali. Na mimi nataka niulize kitu kimoja, mtu yoyote anipinge na au akubaliane na mimi kwamba ni nani ambaye alikwenda kwa mtibabu akapandishwa jini kichwani, jini akatumia spika kama mdomo wake kama spika ya kusemea, sawa, halafu akapandishwa ngamia, akala chano, akafanyiwa taratibu zote za kimajini, halafu baadaye yule mtu akafanikiwa. Mwisho wa siku itakuwa haiwezekani, lazima huyu mtu atakuwa anavaa, hali yake itakuwa ngumu sana, na mwisho wake utakuwa umevaa ndala huko Alhamisi na huko Ijumaa. Ndivyo itakavyokuwa. Jini hana urafiki na wewe. Jini atakwambia nataka pete, ukimpa pete atakwambia nataka kiti, ukimpa kiti atakwambia nataka kipatanda. Hana urafiki na wewe. Jini huyo mwenye kupanda kichwani na mwenye kukuamrisha umpe hichi na hichi, huyu katoka katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio jini wa kumsikiliza wala jini wa kufanyaje, wa kumtii. Kwa hivyo ndugu yangu, nakuomba unayenisikiliza kokote uliko pembezoni mwa dunia, kokote unakonisikiliza, magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, naomba maneno haya uyazingatie, sawa, na uyafanyie kazi. Isipokuwa kikubwa ninachotaka kuzungumza kwa matatizo niliyoainisha yote hapa, ninachoomba kuzungumza kitu kimoja, kwamba mimi nitakuja kufundisha na nitaelekeza kwamba ni miti gani na dawa gani na mashala gani ambayo hayo kama mtu atashikamana nayo na atakuwa nayo, atayatumia kwa jinsi inavyotakiwa kwa uwezo wa Allah biidhnillah, basi Mwenyezi Mungu atamuondoshea matatizo hayo. Hakuna umisubiani, hakuna makata wa makatani, hakuna mali mrangi rangi. Kwa vitu hivyo itakuwa ndo asfala safilini, biashara imefanyaje? Imekwisha. Kwani tiba zipo za kisharia, miti ipo ya kisharia ambayo unaweza kutumia na ikaweza kumtenza nguvu huyo jini na kuweza kumfukuzia mbali kabisa, na masuala yako yakakaa sawa sawa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.